Mr Bean hakika aliufanya watoto wetu wa kicheko na furaha. Hakika aliteka mioyo ya watu wengi, sio mkubwa sio mdogo. Ukiangalia moja filamu zake, hata uwe bandidu vipi, lazima meno yote akutoke kwa vituko vyake tu. Mr Bean unaambiwa alimfanya Malkia Elizabeth wa Uingereza kufanya operesheni ya mbavu baada ya kumwalika Mr Bean kwenye siku yake ya kuzaliwa kuwa kama mchekeshaji wa tukio hilo. Kwa vituko vyake vya ububu mzee Mr Bean vilimfanya Malkia Elizabeth apatwe na ugonjwa wa kucheka uliomkamata mbavu na mpaka kumpelekea apelekwe hospitalini kufanya operation. Mambo ya Mr Bean haya. Ngoja nikusimulie kisa kimoja alichokifanya bwana Mr Bean alipotembelea Afrika. Ilikuwa 2001 mwezi wa tatu, Mr Bean alifanya matembezi yake ya likizo huko Kenya, yeye na familia yake. Unaambiwa rubani wa ndege alipatwa na mshtuko kwenye misuli ambayo ilishindwa kupeleka damu kwenye kichwa, mwisho ikapelekea yule rubani kupoteza fahamu. Kasheshe ikaanzia hapo bwana. Jamaa yetu wacha ashike usukani. Unaambiwa Mr Bean alikokota ile ndege angani, akapiga misele we mpaka yule rubani alivyorudiwa na fahamu. Ndipo ndege ile ikashushwa katika uwanja wa ndege Wilson Airport huko Nairobi, kabla hata haijaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Isingekuwa kujichetua kwake, asingepata ujasiri hata kushika ule usukani. Nafikiri angebaki anakodoa macho tu akitazama huku akisubiri kifo chake. Na labda hivi leo ningekusimulia kuwa alikufa kwa kifo cha ndege, lakini ni Mungu tu ndio aliwezesha yote haya. Watu wengi mpaka leo hawajui jina lake halisi. Wengi huzania Mr Bean ndio jina lake halisi. Hilo ndilo lililonifanya mimi Golden One nikufungulie maisha ya huyu mtu na nikueleze zaidi. Alizaliwa mwaka 1955 tarehe 6 mwezi Januari huko Newcastle, England. Wazazi wake Bwana na Bibi Sebastian wakampatia jina Rowan Sebastian Atkinson. Katika ukuaji wake, Rowan aka Mr Bean alipofikisha umri wa miaka 14 alikuwa akionyesha tabia za ajabu ajabu zenye vituko vingi. Yaani alikuwa anafanya vituko, vitendo ambavyo unaweza ukacheka na ukasirika pia. Wazazi wake mwanzo walizani huenda mtoto wao ana tatizo la akili, lakini kwa majibu ya madaktari walimuona yupo sawa tu, sema akili zake zilijaa mpaka zikapitiliza. Ndo sababu ya Mr. Rowan kuwa mtu wa vituko. Elimu yake alisomea uhandisi wa umeme na ana shahada ya uzamili kutoka chuo cha The Queen is College, Oxford huko Uingereza. Hakutaka kutumikia elimu yake impate kipato, bali alijiingiza kwenye sanaa ya maigizo. Mr Bean ana watoto watatu, watoto wawili Benjamin na Lily aliwapatia kutoka kwa mkewe Sunetra Sastry, lakini ndoa yao walishaivunjaga 2015 baada ya Mr Bean kuchepuka na mwanadada Louise Ford ambaye alikuwa ni mwigizaji mwenzake, na mpaka sasa wanaishi pamoja na Mwenyezi Mungu amewapatia mtoto mmoja. Alianza kuigiza mwaka 1978 akiwa anafanya maonyesho ya jukwani, yani stand up comedy, na mwaka 1990 alichukuliwa na vipindi vya runinga huko BBC. Mr White, Mr Cauliflower ni baadhi ya majina alivyokuwa akijiita hata kabla ya jina Mr Bean. Filamu yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Mr Bean. Ilikuwa na mfumo wa series yenye vipande 15. Hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa Bwana Rowan kutumia jina Mr Bean kama jina la usanii. Na hivi unajua kwa Mr Bean alipata nafasi ya kucheza filamu ya James Bond, filamu iliyokuwa maarufu sana miaka 90 na kupendwa na watu wengi. Never Say Never ndio jina la filamu hiyo, na Mr Bean alitumia jina la Nigel Small.
Nigel Smallfoot, British Embassy, Nassau.
How'd you do, Nigel?
Sorry I'm late. But as you're one of these undercover Johnnies, I took a precaution of not being followed.
And that's why you shouted my name across the harbor.
Oh, God, did I? Oh, I'm sorry. Damn. Damn! Sorry, I'm rather new to all this.
Naam, weledi wake wa kuigiza silent action, yaani vitendo vya ukimya ukimya, uliwafanya watu wengi washindwe kujizuia. Walicheka mbavu kuvunjika. Wengi walizani Mr.Bean ni mtu asiyeweza kuongea, yaani bubu, haswa alipoigiza kuongea Kifaransa.
Can I get you a coffee or anything? Or tea? 10 cups of tea. Oh. Do you, just...
Hello? Is that Wakem Police Station? Hello? Hello, is there anybody there?
Huyo ndo Mr.Bean bwana. Rowan Atkinson, mchekeshaji aliyeichekesha dunia.